Vipi kaka? Ndugu yangu. Yaani upo kijijini ndugu yangu umependeza hivi?
Ni wewe ndugu yangu.
Ah, kaka.
Nisubiri.
Da. Se.
Tupo ndugu yangu.
Asante sana kakaangu. Asante. Vipi? Eh?
Upo?
Nipo rafiki yangu. Kaa sasa. Eh? Niambie.
Safi ndugu yangu.
Hapa kijijini mnaendeleaje lakini?
Tunamshukuru Mungu.
Mpo kimya tu rafiki yangu. Eh? Hutaki hata kumjulia ndugu yangu hata hali. Eh?
Uko wapi?
Ndugu yangu nipo mjini.
Uko mjini.
Eh.
Umeamua kutukimbia kabisa hapa kijijini.
Ah, rafiki yangu. Sio hivyo.
Hata saizi hata cheka yako ndugu yangu ya kihela hela.
Da. Eh, ni sawa. Lakini vipi mama nimemkuta?
Mama ametoka. Mama ndugu yangu amesafiri kidogo.
Ah.
Karibu sana.
Asante sana rafiki yangu.
Lakini sasa Ihaji, mbona umetoroka, ulitoroka ukaniacha kwenye mazingira magumu ndugu yangu. Unajua nilisumbuka sana.
Rafiki yangu lazima useme hivyo kwa sababu kutoka kwangu kwanza ilikuwa ghafla sana. Yaani nilishindwa kwenda kumwaga hata rafiki yangu.
Umenikosea sana.
Niwie radhi kwa hilo. Lakini mimi kilichonileta hapa kijijini, naamini ni jambo moja tu. Na kama rafiki yangu lazima ulifahamu. Kabla subiri sasa.
Jambo gani?
Mbona niwaisha rafiki yangu hata sijafika?
Na vizuri nataka nijue.
Au sio?
Au umenijia ndugu yangu, umepata kazi huko mjini?
Sawa.
Maana siwezi hata mimi sasa hivi ukisema kwamba utoke tena kijijini hapo urudi mjini, siwezi kukuacha rafiki yangu.
Hilo haswa lazima niende nawe kwa sababu wewe utakaaje kijijini kijana kama wewe rafiki yangu?
Sema ndugu yangu, sasa hivi mimi liwalo mimi uhakika ndugu yangu, sasa hivi Mungu huyu.
Sawa. Mimi bana hapa kijijini kilichonileta, kabla sijaondoka hapa kijijini nilikuwa na mpenzi na tulikuwa tumeshibana sana na alikuwa ananipenda kuliko kila kitu.
Nani tena? Mbona mimi simjui, tumetoka hapa kijijini, najua huna mpenzi, tumemaliza shule wote, umenikimbia. Sasa na mpenzi gani tena?
Najua unataka kufahamu, ndio maana yule mpenzi tuliahidiana mengi, tuliahidiana mambo mengi sana. Unaona? Nikamwahidi kuwa nikirudi hapa kijijini nitakuja kumheshimisha, yani kufunga naye ndoa. Kwa hiyo huu mguu wangu kutoka mjini kuja kijijini nimekuja kuoa ndugu yangu.
Sawa. Rafiki yangu, umetoka mjini. Sawa, wanawake wako hivi. Wanasema kwamba wanawake kule mjini ndio wamezagaa. Unarudi kijijini kwetu hapa, kama unavyojua kijijini kwetu hapa kuna nani wa kumuoa rafiki yangu? Au unataka kuwa kama mimi tena machibia ndugu yangu, rafiki yangu?
Machibya, sio hivyo rafiki yangu. Kwa kuwa utasema hivyo, ila hujui kilichoko nyuma yangu ni nini, kwa sababu wanawake wa mjini siku zote huwa hawapendi kuishi na mwanaume, ila wanapenda maslahi yao. Ukimuoa, ukimweka ndani, ni siku nakupa siku mbili, atahitaji talaka na kuchukua kila kitu kilichomo ndani. Hivyo basi sina budi kuja kuchukua mwanamke ambaye najua nikiishi naye nitaishi kwa raha na amani pia.
Wewe umesema tu kwamba wewe umeogopa kitu hiki. Mimi siwezi kukuficha. Wewe ni rafiki yangu. Tumekuwa pamoja hapa kijijini. Na kujua mamako nampenda mno, sema kwamba umekuja kumheshimisha mamako uchukue hapa kijijini.
Sawa. Rafiki yangu, mwanamke nisiende mbali sana, mwanamke nijia hapa kijijini.
Sawa.
Anaishi mtaa wa pili kwa mzee Ndunguru.
Mzee Ndunguru.
Haswa anafugafuga sana mbuzi, wanyama wote, ng'ombe hivyo.
Kwa Mzee Ndunguru nani pale?
Tumu. Vipi? Mbona nakupa taarifa nzuri lakini naona umebadilika. Rafiki yangu, tumeongea kwa raha.
Hapa. Mume wangu, shikamoo. Mume wangu, kule nilipoenda msituni kukata kuni na nilipatapata kuni chache chache hivi.
Sawa, hebu naomba uingie ndani.
Rafiki yangu, unataka kuniambia huyu ni mke wako?
Haji. Yaani sikutarajia kama umetoka kule mjini kuja kumwoa Tunu. Tunu ni mke wangu saizi. Tumefunga naye ndoa hapa kijijini. Cha kupasa tu nikwambie kwamba Tunu kwa saizi ni shemeji yako.
Sawa. Rafiki yangu, nimeelewa yote ulioniambia.
Alafu kama jinsi tunavyoheshimiana mimi na wewe, endelea kuwa na Tunu, heshima ibaki pale pale. Shemeji yako
Rafiki yangu, nimekuelewa kwa kile chote ulichoniambia. Ah, haina shida. Basi mimi nikutakie siku njema.
na kwako pia.
Kaka.
Karibu mdogo wangu.
Asante, mbona unawaza hivyo huko kwenye hali ya huzuni? Nini shida?
Mdogo wangu,
Mimi mdogo wako ndio.
jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Unatambua kabisa nimetoka mjini kuja kijijini. Nilikuja kwa lengo tu moja tu.
Ndio. Sikutusalimia sisi lakini.
Nalo pia hilo lipo. Kilichonileta hapa kijijini ni kitu cha thamani sana.
Kumuona mama. Mama si mzima, unawaza nini?
Mdogo wangu,
Nakusikia.
kuwa uyaone mdogo wangu.
Sikuelewi kakaangu.
Ni sahihi usinielewe kwa sababu moja. Nilichokuwa nikikitarajia kukipata nimekikosa.
Kakangu sikuelewi, yani naona unawaza, upo kwenye hali ya huzuni. Mimi mdogo wako ujue sipendi. Na umekuja ukiwa vizuri kabisa, umebadilika ghafla. Shida ni nini?
Mdogo wangu, kutoka mjini kote huku kuja kijijini hapa, nilikuja tu kwa lengo moja la kuoa mdogo wangu.
Kumuoa mwanamke ndio unakaa hivyo unaanza. Mwanamke amekosa? Mbona wapo wengi kakaangu wanawake wa kuoa?
Hawapo wengi kama unavyofikiria. Mwanamke niliyekuwa nikimpenda sana ndo anayeniumiza mpaka unaniona kakako nawaza hivi.
Mwanamke anakuumiza. Kaka, mimi najua ushakuwa ushayaona mengi. Yaani wewe unaumizwa mwanamke. Kwa umri huu uliofikia mwanamke anakuumiza, unakaa hapo na unajiwazia. Kaka. Labda uniambie kingine ndio nitakuelewa. Na wewe mwanamke ni nani labda anayekuwazisha?
Mdogo wangu ni Tunu.
Tunu? Kaka, Tunu huyu ninayemjua au Tunu mwingine? Eh? Huyu aliyekuwa mpenzi wako zamani?
Tunu ndo ananiwazisha hivi kaka yako.
Tunu kashaolewa kaka. Tunu sasa hivi yupo kwenye mji wake. Eh? Alafu kitu kingine kaka usichokijua, yaani yanastawi na kunyauka. Sahau kila kitu basi. Sahau kuhusu Tunu. Tunu kashaingia kwenye mji wake. Hapana. Mimi silizii kabisa.
Hilo umesema mdogo wangu, lakini nipo tayari kwa chochote kile kumpata Tunu.
Hivi leo hii ijulikane wewe umevunja mji wa mtu, sio utamwaibisha mama kabisa kaka.
Mdogo wangu, haijalishi mdogo wangu.
Funguka basi kaka, Tunu kashaolewa.
Sawa, lakini mimi nitafanya chochote kitu nimpate Tunu.
Umpate Tunu. Mbona kama upo gizani sasa uelewi? Haya mapenzi yasikufanya ukawa chizi.
Mdogo wangu, utasema hivyo, ila sasa nitafanya juu chini Tunu nimweke hapa kiganjani.
Ndiyo, nimeitikia wito wako.
Tunu, yote sawa Tunu, lakini tambua tulichoahidiana mimi na wewe Tunu. Nimeahidiana na wewe mangapi? Nimetoka hapa kijijini sawa, nimeenda mjini, lakini nilikueleza kabisa Tunu, nikirudi nipo kwa ajili yako mama, nakuja kukuoa. Leo hii umenifanyia wewe kweli Tunu?
Alhaji, we unaona kwenda mjini kwa miaka 8 ni sawa sana kwenda mjini jana na leo, sio?
Hapana Tunu.
Umeniacha miaka 8. Niko kijijini. Hujui ninaishije. Hujui changamoto gani nimepitia. Hujui nilikuwa napitia nyakati gani. Nishafunga ndoa. Mimi ni mke wa mtu. Lazima niheshimishe ndoa yangu.
Tunu, Tunu. Yaani hebu jaribu basi kubadilika Tunu.
Siwezi kubadilika kwa sababu yote umesababisha wewe.
Mi bado nakuhitaji Tunu, bado nakuhitaji Tunu.
Wewe ndio ulosababisha. Hujui nilikuwa napitia changamoto gani. Hujui nilikuwa napata maisha gani huku. Hujui nilikuwa naendeleaje.
Kwa hiyo unataka kuniambia ahadi zote tulizoahidiana mimi na wewe hazipo tena Tunu?
Nakumbuka ni ahadi nyingi tuliahidiana, ni nyingi sana. Lakini ndo nishaolewa. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Lazima niheshimishe ndoa yangu.
Tunu hapana Tunu, bado hujaolewa Tunu. Tunu bado nakupenda Tunu, nahitaji kuwa na wewe Tunu. Haijalishi umeolewa Tunu.
Ndio najua siwezi kuachana na mume wangu eti kisa mapenzi yangu ya zamani. Hapana. Yule ni mume wangu na ni mume wangu wa ndoa.
Tunu, hebu jaribu kubadilisha hata kauli Tunu. Hebu tambua tumetoka wapi Tunu, mimi na wewe.
Fanyaje hapa tu?
Mume wangu, natangulia nyumbani.
Unafanyaje na shemeji yako hapa? Sinaongea na wewe. Ni kipi ambacho ukijui juu ya Tunu? Nimekuonya awali. Nimekueleza kila kitu. Nimekuambia Tunu ni mke wangu saizi. Kaa mbali naye. Sikutarajia kama nitakuta mmekaa porini Na Tunu,
Hiyo tunayeeleza yupo sahihi kabisa. Hebu jaribu kufuatilia kinachoongeleka kwanza Machibya. Eh?
na kuonya mara ya mwisho, nitafanya kitu kibaya sana juu yako. Sitajali urafiki yangu mimi na wewe. Nilikuonya mara ya kwanza, awamu hii sitakuonya tena. Nitachukua maamuzi juu yako. Sitajali urafiki mimi na wewe.
Hapana, hapana rafiki yangu.
Kaa mbali na mke wangu. Kaa mbali na mke wangu.
Tunu,
Ndio rafiki yangu.
kulikoni yani wewe kutembea hivi umesononeka?
Unajua nini rafiki yangu? Nimekaa nyumbani nikawaza nisipokushirikisha wewe nitazidi kuumia moyo wangu. Sangita rafiki yangu, sasa hivi nina mgogoro wa nafsi.
Mgogoro wa nafsi?
Ya. Nahisi unamfahamu Alhaji.
Tunu, aliaje huyu salishaga ondoka?
Ndio. Na hivi ninavyoongea sasa yupo kijijini na anadai amenifuata. Na isitoshe kamwambia mume wangu mahusiano yangu na yake. Kamwambia kila kitu. Nimeshindwa. Nikasema at least nije kwako. Unaweza ukanisaidia, ukanishauri.
Tunu, ninakujua vizuri, ninamjua Aliaji vizuri na ninajua sasa mlikuwa mnapendana. Kuniambia kurudi hapa. Tunu,
Kweli kweli ni juzi tu nimetoka kuchukua kuni. Nimemkuta amekaa na mume wangu anamsimulia historia yetu yote ya mimi na yeye, na bado anadai anataka kumchukua.
hivi Aliaji ni mjinga kiasi cha kwamba anaenda kwa mume wako kumwambia kila kitu kuhusiana na mahusiano yenu?
Ndio hivyo rafiki yangu, ndio maana nimekuja kwako, unaweza ukanishauri. Nataka kuheshimisha ndoa yangu.
Yaani katika yote uliongea, swala la kuheshimisha ndoa yako ndo zuri. Tunu, kaa mbali na Aliaji. Baki kwenye ndoa yako, kwa sababu yeye alishaondoka na wewe sasa hivi ni mke wa mtu. Alafu wanasema mwanamke mjinga anavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Unataka ututie aibu hapa kijijini?
Tatizo moyo.
Moyo nini Tunu? Kuna watu wangapi wanapenda na wanaacha watu wao? Unataka kuaibisha ndoa yako na kuvunja ndoa yako kwa sababu ya mtu eti kisa moyo? Moyo gani ulionao wewe? Ha! Hebu muangalie shangazi yako. Unataka kote huko kisimani wao wanasema Bibi Kalunde, Bibi Kalunde kashindwa kulea. Acha kuwa mpumbavu hivyo. Ah.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Ndio maana nimefunga safari ya kutoka kule nyumbani kuja hapa ili kufuata ushauri.
Na kama umefunga safari kuja hapa kufuata ushauri, basi kaa ukijua mimi kama rafiki yako ninakwambia kaa mbali na Aliaji.
Sawa,
No.
inabidi niheshimishe ndoa yangu.
Hilo ndo linalotakiwa. Ndoa yako ndo kila kitu. Mwanaume ambaye alishai kukuacha akaenda mjini Na siku zote mwanaume akitoka kijijini akaenda mjini, hawezi kumrudia mwanamke wa kijijini. Mimi nahisi tu nataka kukudanganya, hakuna cha ndoa wala cha kusema anakupenda. Unajua kwa kijiji mjini anataka kukupeleka akakufanyie nini? Na unajua mjini aliaje anafanya kazi gani? Amka ulimolala, amka.
Ila kweli, asante sana rafiki yangu. Ndio maana nilijua tu nikija huku nitapata jinsi ya kusolve njia ndoa yangu.
Mimi niseme asante sana kwa kuniamini. Na siku zote Tunu, matatizo kwenye ndoa yako yamekuwa ya kuishi. Hebu kaa ujichunguze. Kuna sehemu gani unayofeli?
Sawa. Mimi nimekuelewa kila kitu.
Haya, mimi hapa unavyoniona hapa, huu mguu huu uliopauka usho gangu, sina hata mafuta ya shilingi 100. Nimefunga mlango, nilikuwa nataka nitoke. Kwa hiyo shogangu, twende kama tunaenda, kama unabaki hapa ubaki, maana hapa ni kwako.
Sawa.
Twende Tunu.
Odi. Wenyewe. Wifi. Wifi Tunu. Wifi. Wenyewe. Kaka. Wifi Tunu. Odi. Wenyewe.
Ah, niambie mdogo wangu.
Kaka.
Karibu.
Asante za hapa nyumbani.
Njema sana.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Za huko nyumbani.
Ah, tujambo tu.
Karibu sana.
Asante, vipi mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Ah, jambo kabisa.
Mama na mimi ndo nimetoka dada kakako bustanini huko. Mambo ya mazao ya nyanya, si unajua saizi nyanya ndo ziko sokoni.
Pole. Naelewa sana, pole.
Karibu sana.
Asante.
Wifi yako yumo ndani?
Nimekuja karibia masaa 4 hapa hivi sijamkuta, napiga hodi tu. Odi, odi wenyewe kaka wifi. Hamna maana anayeniitikia.
Jessica kuelewa mdogo wangu. Umefika hapa zaidi ya masaa 4.
Kabisa. Hakuna hata mmoja ambaye anasema karibu au ingia ndani au subiri nije, hamna hata mmoja.
Kwenda wifi yako amelala.
Muda wote kweli kakaangu, muda wote huo.
Unajua nini? Hebu acha nikamwangalie ndani, sawa?
Sawa.
Sawa. Nakuja, ngoja nikuletee kwanza kitu.
Haya, hamna shida, mimi nasubiri tu. Kaka, vipi tena? Mbona umekuwa hivyo ghafla?
Kama
Haya, niambie za hapa ni kwema kweli, maana sielewi
naona wifi yako hayupo.
kabisa kweli kakaangu. Yaani sielewi, yaani nimefika hapa mpiga tu oda afu mwezi hali kama hivi.
Ila yote haina haja ya kulaumiana mdogo wangu. Huko nyumbani unasemaje?
Ah, jambo yani kusema yaani umuona nyumbani kama ni yaani kama kuna mwiba hata kuja kusalimia hutaki.
Mimi mbona nakujaga nyumbani na ukutaga upo.
Ah, wifi.
Wifi, karibu.
Asante za kwako.
Nzuri. Baba ndugu tulikotoka.
Ah, tujambo tu sijui wewe.
Nzuri.
Haya wifi, mimi nipo hapa na kaka yangu.
Mume wangu, shikamoo.
Sasa ngapi?
Samahani.
Mimi nimetoka hapa nakwambia naenda shambani kwa saa ngapi?
Kwani mume wangu kuna kitu ambacho nimekosea?
Yaani natoka mimi saa 2 hapa. Naelekea bustanini. Na Yesu unajua fika kabisa kwamba kule nyanya zinatakiwa zimwagiliwe. Juzi nimekuambia ukamwagilizie, umelala mbele mke wangu.
Basi mume wangu samahani. Mume wangu nilikuwa kwa rafiki yangu tu hapo Sangita.
Sitaki unianze kunizungusha zungusha. Naomba uniambie ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu Sangita.
Hivi au nataka utambue sura yangu ikoje? Sasa basi, hebu kamletea hata wifi yako chakula. Maana amekaa hapa masaa 4 yuko hapa.
Toka ulivyotoka sijaandaa basi na nikaandae chakula.
Wewe. Yaani umetoka asubuhi hata kuandaa chakula hujaandaa.
Mume wangu
Naona siku hizo ndio naanza kunipanda kichwani, si ndio hivyo? Saa 8 saa hizi.
Nimetoka shambani hata chakula kipo na kuandaa sasa hizi. Ukamenya viazi sasa hivi.
Mume wangu, nilikuwa nimeenda tu kuongea na rafiki yangu.
Sawa. Ulikuwa unatarajia kwamba mimi nitoke kule shambani nije nipike mimi, si ndio hivyo?
Hapana, sio hivyo.
Mambo gani unayofanya hapo?
Nilikuwa nimeenda kuongea tu dakika chache na rafiki yangu.
Naomba unisikilize kwa makini. Nitakuja nikubamize makofi wewe siku moja. Yaani mimi natoka asubuhi, naona diriki kutoka hiyo hiyo asubuhi. Hii tabia sitaki ijirudie. Sitaki kabisa ijirudie hili. Na Yesu ananijua vizuri. Hebu toka hapo, usinichanganye. Pesha hapa basi, nikwambia utoke. Muone kwanza. Mimi natoka asubuhi na unatoka. Kuku.
Haya mambo yanaongeleka. Mbona ghafla hivyo jamani?
Mdogo wangu inakela.
Ni kweli lakini kaa chini ongea na mke wako. So, yani sio kihivi jamani. Alafu mbele yangu.
Nahisi mama yetu ametulea vizuri, ametuelekeza.
Kabisa.
Hata ukienda kwa ukiolewa, shemeji yangu simpe majuto kama haya anayoyapitia kaka yako.
Usiseme hivyo. Haya mambo kaka yanaongeleka.
Anaongea.
Unanielewa, yanaongeleka. Kaa chini na mke wako muongee aishi.
Si ndio unajifanyaga umekuwa, ndio shida yako ndio hiyo.
Sasa nini jamani? Umeanza. Sasa mimi sina kushauri.
Subiri wifi yako atengeneze chakula basi ulete.
Haya, sawa.
Au nenda kwa wifi yako huko bana. Unakaiji na kaka yako hapo.
Haya, wewe naye wewe bwana umezidi kwenda kuongea maneno mengi.
Kaa na wifi yako huko. Wewe rafiki zangu,
Asante.
karibuni sana.
Naona upo.
Nikizidi kuwaona hivi kuna faraja fulani ambayo naipata. Naiona kampani yenu.
Machibya, kikweli kitu ambacho umekifanya hapa kijijini umetuaibisha mno. Kwa hiyo kitu ambacho umekifanya hapa kijijini hapa Machibya, kikweli mimi hata moyo wangu yani umehuzunika mno, umehuzunika mno Machibya. Kwa nini lakini Machibya unaamua kumfukuza Tunu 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 huyu? Kwa nini? Alex ndugu yangu, hebu sema kitu.
Machibya, kitu umekifanya ni cha hatari sana ndugu yangu. Kijijini, yani hapa kijijini. Yani watu, yani umezalilisha sana. Familia yako umezalilisha sana ndugu yangu. Hawezi amini sawa.
Namwaza tena.
Kena hivyo sikia Tunu kaondoka. Ameumia sana. Ni shemeji yetu kwa tunakuja hapa tunakunywa maji. Tunakula viazi ndugu yangu, magimbi. Ona sasa hivi umebaki mpweke peke yako ndugu yangu.
Alex, yani huyu rafiki yetu kitu alichokifanya ametuaibisha hata sisi ambao tunategemea kuoa baadaye. Unafukuzaje mwanamke wewe?
Sikilizeni niwaambie marafiki zangu. Tena mnisikilize kabisa kwa makini. Si mnanielewa? Unajua nyie hamjaingia kwenye ndoa mkakuta ugumu uliomo ndani. Nyie si mko nje. Mnaona kwamba kwa sababu Tunu nimemfukuza ameondoka. Kwa mnakuja kwa kunilalamikia hapa.
Machibya.
Sikilizeni niwaambie sasa. Mnasema mnajua rafiki yangu ambaye anawaambia kwamba Liaje ameenda mjini. Sasa amekuja kijijini. Usione sikupigia simu nikakuelekeza kila kitu. Amefika hapa mjini kijijini, mke wangu kabadilika, kumbe huko nyuma alikuwa na mahusiano. Si umeelewa? Si katikati alikuwa na mahusiano. Mimi mke wangu Tunu, shemeji yenu mnayemjua. Sawa? Namkuta porini.
Huyu Tunu shemeji yetu huyu.
Tunu huyo huyo shemeji yako huyo namkuta porini huyo jamaa.
Yuko na yule kijana aliaje yule?
Alex, kwani wewe baada ya kukuta kule polini umekuta wamelala au nini?
Unaweza ukawa na ndevu nyingi lakini bado kumbe bado ni mtoto.
Kenny.
Wewe ndio sio tatizo bwana.
Huyu bado ni mtoto.
Huyu kamkuta shemeji yetu yuko na aliaje kichakani.
Iko hivi, sawa? Mimi yule mwanamke nimeamua kuachana naye au nimeamua kufukuza. Tabia yake, miendo yake sio sahihi.
Machibya,
Hata kama ni wewe ungeoa kwa sasa hivi ungekuwa na mke, ingekulazimu tu kufanya hivyo.
Machibya, ni kweli Ila sasa umechukua maamuzi haraka haraka. Ungefikiria kwanza. Eti kisa Alhaji yule kile kijamaa kile kenye vindevu ndevu vile.
Mimi naomba unisikilize.
Wewe naye bwana.
Mimi sijakurupuka. Naona kama nyinyi marafiki zangu mmekuja kuniongezea mawazo mengine kabisa tofauti. Nilikuwa natarajia kwamba nyinyi mnakuja hapo kuniambia kwamba rafiki yangu umefanya jambo la maana. Tukio hata kijijini hapo kwa kulima. Niache kumwazia mwanamke, mnaniingizia topiki nyingine kabisa kwenda kumwaza mwanamke.
Machibya, hebu sikiliza basi. Huyu kilichomuuma ni kusikia umefanya maamuzi kama hayo hapo, kumfukuza shemeji yetu bila kutuhusisha. Ndicho kitu kinauma mtu.
Aswa yani hawa wao.
Naomba mnisikilize.
Kwa ngoja kwanza.
Yaani mke wangu mimi nikosana naye ndani niwaletee kwenu. Sasa amenikosea hiki, amenikosea hiki, amenikosea hiki. Inaingia akilini hiyo?
Kwa nini?
Ni sawa. Naomba mnisikilize. Wakati nawashirikisha mambo ya kanisani, kufunga ndoa, lazima niwashirikishe kama marafiki zangu. Jambo la kuachana naye si haina haja mpaka niwashirikishe nyie.
Alex.
Kiujumla iko hivi. Kama hamna mada nyingine ya kuzungumzia, heri mnipishe tu hapa. Niendelee kuwa tu mwenyewe. Sinaeleweka.
Basi sawa, Alex, hatuna namna. Sawa, kwa sababu kwa kuwa ni mke wake na ni mke alimuoa mwenyewe, haina haja kuanza sisi wenyewe kuanza mara huku kuongea sana.
Ken,
Bwana ndugu yetu, mimi nafikiri naomba jambo hili tumwachie yeye mwenyewe.
kaka Keni, huyu ni rafiki yetu. Kama alivyoamua, huyu ni mwanaume, tumwache hivyo hivyo afanye mambo yake, ila kwenye urafiki uwe ni pale pale, sio tumkatae kisa kamfukuza shemeji yetu.
Na ndio maana nikasema kwamba kuna rafiki, kuna maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni ya kwangu, sio ya rafiki tena.
Okay.
Kwanza unasikia? Huyu jamaa mwenye shamba yule ananipigia simu.
Shamba gani tena?
Sikule chini mwanangu. Kuna mteja hapa, kuna sura ni baba kule nimejaa nataka shamba langu lile.
Alafu sikiliza nikwambie, huyu mwaya huyu
Lina hela?
Chokole hivi.
anapenda hela.
Eh?
Si unauzeje shamba?
Alex
Isho ngugwa yate ranti simu.
Wewe ngine mwesize.
Halo.
Tunu, njoo mara moja. Na kwamba shida uijue. Ongea na wewe.
Mimi sijajua shida.
Ene. Tuna muda gani na wewe hapa nyumbani?
Tuna miaka 6
Miaka 6. Mbona mke wangu umeamua kubadilika hivi?
kubadilika. Mungu, mbona mimi sijabadilika?
Yaani unamaanisha ninachokiongea hapa ukijui?
Ndio.
Sawa. Najua ukijui. Au una maana kwamba unachokifanya kiko sahihi kwako.
Na kwani mimi nimekosea nini?
Wewe saizi ni mke wa mtu. Unajua fika kabisa. Nimekuonya mara ngapi kuhusu Alhaji?
Mume wangu kuhusu Alhaji sawa, nakubali ni mpenzi wangu, lakini alikuwa ni wa zamani, sio wa sasa.
Sawa, sawa. Alikuwa ni mpenzi wako.
Na saizi wewe ni mke wa Machipya. Nitakuwa mimi wako ndo nisikilize.
Mume wangu, kwani kuna kitu ambacho sijai kusikiliza?
Nimekuonya mara ngapi hapa? Nimekaa na wewe nimekuonya kuhusu jamaa. Lakini usamani wangu kwako uone. Kumbuka hapa kijijini una heshima yako. Unaamua kwenda kukaa porini na Alhaji.
Hapa mume wangu, kuhusu porini tulikuwa tunaongea tu kitu cha kawaida.
Sawa, wewe ni mke wa mtu, utakaeje porini? Sawa. Unajua fika mume wako anakupenda. Unajua kabisa watu wamekusanyika, walikusanyika kwa ajili yetu mimi na wewe. Na ukaniahidi kwamba huwezi ukaja kunisaliti. Leo naona kwa macho yangu nafanya upuuzi.
Mume wangu, mimi sijai kukusaliti kabisa.
Najua mnapendana, sawa, sikatai. Nataka niwaache mkiwa huru. Mfanye mambo yenu kwa uhuru. Kama mnaambatana na Alhaji kwenda mjini, sawa, nikubali. Si unanielewa? Ndio maana unapata kigugumizi na shindano kunijibu. Unamaanisha kabisa kwamba uko tayari kwenda Alhaji, si ndivyo?
Hapana.
Mbona naongea hata kunijibu hutaki kunijibu? Umenyamaza kimya. Una maana gani? Sinaongea na wewe.
Mume wangu, nakusikiliza.
Sawa. Kumbe nachokitoa mimi ndio nachotaka kukifanya, si ndivyo? Sawa. Naomba uchukue kila kitu cha kwako humu ndani. Chukua kila kitu ulicho nacho humu ndani. Naona najua rafiki yangu saizi ni tofauti na zamani. Ndio maana unazuzuka naye. Lakini kaa ukijua wanabadilika wakienda mjini.
Mume wangu, usinifanyie hayo yote. Mimi nitamwambiaje shangazi yangu? Shangazi yangu nitamheshimishaje? Nitamwambia nini mimi?
Sawa.
Kwani mimi nimekosea nini?
Ungekuwa unamjali shangazi yako, usingekuwa unafanya upuzi wa namna hiyo.
Mume wangu, nakubali. Sawa, Alhaji alikuwa ni mpenzi wangu, lakini alikuwa zamani, sio sasa.
Mdogo wangu anakuja hapa nyumbani toka saa 1 upo mpaka saa 8 unakuja. Unamaanisha kwamba ulikuwa na Alhaji, si ndivyo?
Hapana. Sikuwa naye kabisa.
Sawa. Sawa, nimekubali. Na kuacha kwa maumivu makali. Ilikuwa sio tarajio langu wala maamuzi yangu.
Mume wangu, usinifanyia yote. Mume wangu, mimi nitamwambia nini shangazi yangu? Nitafanya nini mimi?
Nawatakia maisha mema mjini.
Usinifanyia yote.
Nawatakia maisha mema mjini.
Mume wangu, tunaweza kufanya kila kitu kikaa sawa. Tunaweza tukarudiana kama zamani.
Sawa. Nahisi umenielewa. Nilichokizungumza nahisi umenielewa kabisa. Nimekupa fursa nzuri ambayo unaitaka wewe. Acha niendelee kuteseka kijijini hapa.
Mume wangu. Mume wangu.
Uso uko chini sasa.
Nitaenda kumwambia nini mimi shangazi? Na nimeharibika kila kitu. Sijui maisha yangu nayapeleka wapi. Shangazi yangu sio mwelewa. Utaona kama vile nimedhalilisha familia. Nitafanya nini mimi? Maisha yangu yameshakuwa magumu.
Nitamwambiaje shangazi? Sijui nitakaaje mimi. Kila kitu changu chote kimeharibika. Kwa nini?
Alhaji,
Naam mama.
toka umekuja hapo kijijini naona heka heka zimekuwa nyingi. Tunapishana mimi na wewe, lakini hautulii. Unatoka unaingia, unatoka unaingia. Una matatizo gani? Uliweka dhamira kwamba ukija kurudi hapa kijijini utakuja kumuoa Tunu, lakini uliporudi umerudi umekuta mambo yamebadilika kabisa. Tunu ameshakuwa mke wa mtu mwingine kabisa. Sasa ninachoshangaa wewe ni nini kinaendelea kukusumbua? Hutaki kukubaliana na ukweli?
Kaka, anachokueleza mama ni kweli. Nadhani umemuelewa. Leo hii kakaangu ibainike mama amekulea kwenye maadili mazuri kabisa. Ibainike umevunja mji wa mtu kakaangu. Sasa utamwaibisha mama yangu wewe kaka. Punguza mawazo kaka. Wanawake wapo wengi sana. Nadhani umemuelewa mama.
Maneno yako kwangu ni razi. Kila ulichonieleza nitakiweka akilini mwangu. Na pia nikitoka hapa kijijini kwenda mjini nitapambana, nitajituma kadiri ya uwezo wangu, na pia nitafuta kila kitu kuhusu Tunu na kuahidi mama yangu.
Huo ndio ukweli wako.
Ndio ukweli wangu mama yangu.
Nikikutizama kama mwanangu, naona kama huo sio ukweli wako. Halafu kitu kingine baba, kama mwanamke alikuwa anakupenda wewe, angekusubiri. Kama wewe ambavyo umekaa mjini muda wote huo, lakini umemrudia. Mpaka hapo unatakiwa ukubaliane na moyo wako kwamba Tunu hakuwa mwanamke sahihi kwako na wala hakukupenda.
Mama. Mama, nadhani amekuelewa. Kaka, si umemuelewa mama? Lakini wanawake si wapo wengi hapa vijijini. Wewe mtafutie tu mwanamke. Haina haja ya kumlaumu tena. Wewe mtafutie mwanamke aoe. Aende naye kabisa huko mjini.
Kwa sasa siwezi kumtafutia mwanamke kwa sababu akili yake bado haijatulia kabisa. Siwezi. Mpaka akubaliane na ukweli kwamba yeye Tunu ameshamwacha.
Haina shida mamangu, hilo limeshapita kabisa, na nitajitahidi kumsahau Tunu kabisa katika maisha yangu.
Utafanya jambo la maana mwanangu.
Nitasahau yote yale niliyoahidiana na Tunu. Nitamkumbuka kama shemeji yangu. Na pia mjini huko ninakokwenda wanawake wapo wengi. Nitajitahidi kutafuta mwanamke ambaye ni sahihi.
Niko tayari, ukileta mwanamke nitakubali umuoe kwa sababu ndio chaguo lako. Na ukishindwa usisite kuniambia mimi mama yako nitakutafutia mwanamke hapa kijijini. Ila nachokusii kabisa, achana na Tunu. Atakuingiza matatizoni, kashakuwa mke wa mtu.
Najua leo ni muda sio mrefu Simba na Yanga itacheza. Mi nataka niende senta nikaangalie mpira.
Wewe naye na mipira. Sio kae hapa mama, unakaribia kwenda mjini upige stori na mama.
Unataka uende senta? Alhaji, nikija nikisikia umetoka hapa umeenda kukutana na Tunu tena, nikasikia taarifa zako, sina radhi na wewe.
Sawa mamangu.
Kuwa makini.
Takuwa makini mamangu. Mdogo wangu, vipi nikuletee nini mdogo wangu?
Mimi kakaangu pale jirani pale anauza mabegi. Begi langu limechanika la shule, si unajua.
Basi sawa mamangu, mi ngoja nifike hapo senta.
Mama.
Haya baba.
Mama, mimi nikaandaa chakula.
Haya, wewe nenda kaandae. Usisahau kumpikia chakula kakako anachokipenda.
Sawa.
Sawa.
Mimi nashukuru sana kwa kufika muda mwafaka, lakini pia nasikitika sana kwa mambo ambayo yaliyojitokeza hapa, na ndio maana nikawaita.
Shangazi, mambo gani?
Kwani kuna nini shangazi? Kuna shida gani hapa nyumbani?
Hata nashindwa nianzeje. Tunu, yaani Tunu kanizalilisha, Kanivua nguo kweupe. Mimi hata nashindwa hii sura yangu niiweke wapi?
Shangazi.
Mbona hatuelewi kuna nini? Tunu, shida ni nini?
Shida nimepewa,
Ndio unaongeaje hivyo? Mbona unaongea unajumaumu? Umemfanyaje shangazi?
nimeachika.
Kwa kosa gani na umefanya nini?
Prince. Yaani huyu anasema kwa neno la kuachika. Yaani tena amesema kama ameachika ni tena kawaida kabisa. Umefanyaje?
Mume wangu amenipa
Sasa mimi unanichanganya, umepewa talaka ndio. Umepewa talaka kwa kosa gani? Yaani kuna shida gani? Kuna tatizo gani?
Sema ukweli, hawa ndugu zako uwaambie kilichokufika na ulichokifanya na ulichonifanyia.
Hata unavyoongea una hata aibu. Shangazi, hebu tuelezee wewe.
Yaani nashindwa hata nifanyeje. Huyu mtoto kanivua mchana kweupe. Hata hii sura yangu nashindwa niiweke wapi? Tunu alichonifanyia.
Wewe Tunu wewe umemfanyaje shangazi? Hebu ongea basi unyooke maelezo.
Mimi bado mnanichanganya, sielewi shida ni nini hapa. Umeachika. Nini kinachoendelea? Kwa nini uachike? Shangazi, shida ni nini? Tueleweshe.
Kafukuzwa na mume wake. Sijui alikuwa na bwana wake, sijui bwana gani, sijui zamani, labda nyinyi ndio mnajua, mimi nilikuwa sijui. Sijui anaitwa Alhaji. Kakutwa naye.
Tunu, Alhaji tena?
Wewe Tunu wewe.
Datina.
Sio Datina. Aliaji tena imekuwaje wewe na Aliaji?
Nilikuwa na mahusiano na Alhaji.
Shenzi wewe, unasemaje?
Tena ile ulompa ni dogo. Tena na mahusiano tena Alhaji.
Alhaji tena?
Hivi huyu.
Yaani ndio hicho nilichowaitia. Yaani hata nashindwa mimi nifanyeje hapa kijijini, mimi sura yangu naiweka wapi Mungu wangu?
Shangazi mtu.
Kwa nini Alhaji tena? Datunu, kwa nini Alhaji tena?
Mimi nilikuwa niko na mume wangu tunaishi vizuri tu. Lakini
Kwa hiyo nataka kuniambia ni umeachika kwa sababu ya Alhaji. Alhaji kafanya nini? Na pia yani sijaelewa bado. Yani lazima kutakuwa na kitu au umefumaniwa?
shangazi, mimi mwenyewe nilikuwa nataka nitunze ndoa yangu.
Sasa utunze ndoa yako kwa nini imekushinda?
Alikuja kijijini anasema amenifuata.
Amekufuata uende wapi? Na mwanzo tulikuambia mimi na Prince kipi tunaenda mjini. Twende twende ukaangalia kijijini kwamba unaweza kuolewa maisha ya kijijini na ukayazoea vizuri tukaelewa.
Yaani ni hivi, kuanzia muda huu, dakika hii, huyu ndugu yenu mimi hapa nyumbani kwangu simtaki.
Umekosa nini kwa mmeo?
Jamani, hata mimi kwangu sikutaki, sikutaki. Mbona unataka ututie aibu hapa kijijini? Unamweka shangazi anakuwa na aibu sehemu zote akipita. Ni nini lakini mbona unataka kutufedhehesha sisi? Ndoa yako imekushinda, nani unataka kujenga ndoa yako?
Na mimi nilikuwa nataka niheshimishe ndoa yangu.
Aha, mimi hata mjini siwezi kwenda na wewe, siwezi. Utabaki hapa hapa. Shangazi, uamuzi ni wa kwako, tumekuachia.
Wewe umeshindikana wewe. Unaonekana unampenda sana Alhaji kuliko mume wako. Sasa utajua utakapoenda unamfuata.
Mimi nataka tu niseme kwamba huu mzigo kuanzia muda huu, dakika hii, huu mzigo mimi nimeuvua. Yaani kuanzia muda huu mimi hapa nyumbani kwangu simtaki Tunu, simtaki. Sikutaki. Yaani ondoka.
Shangazi, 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 naomba
Shangazi amefanya nini?
Kwa usalama wako naomba usinishike.
Si umeamua mwenyewe.
Naomba tu mimi nikaendelea na ratiba zangu, nikachume mihogo, nikakate mihogo, kesho niende nao mjini. Huyu nakuachia ni mzigo ni wa kwako.
Shangazi amefanya nini wewe?
Usinishike.
Wewe utajua mwenyewe. Unampenda sana Alhaji, unamfuata. Yaani hivyo.
Usinishike kabisa.
Yaani niache kwanza.
Nimesema kwa usalama wako naomba uniache.
sina
Ondoka hapa. Naomba usinishike. Hivi unielewi? Ondoka.
shangazi, najua ulivyo.
Sikio la kufa halisikii dawa. Nisikilize. Usinishike. Yaani mimi msaada wangu ni pale nilipokufungisha ndoa ukaenda kwa mume wako, lakini kwa hili sikusamehi na wala sikutaki. Ondoka. Sitaki, ondoka.
Sina pa kwenda mimi.
Ya, naomba yani kwa usalama wako naomba niache.
Nitaenda wapi?
Utaenda utajua mwenyewe. Nasema niache. Hivi toka.
Nini tena, mbona umechoka hivi?
Nimekufuata wewe.
Umenifuata mimi na mume wako?
Mimi nimeachika.
Yaani bado sijaelewa umeachika?
Nyumbani nimefukuzwa, mume wangu kaniacha, sina pengine,
Yaani bado sijaelewa mume wako anavyokupenda hivyo, amediriki vipi kukufukuza wewe?
ndo nishafukuzwa.
Hapana. Kwa hiyo unachohitaji ni kipi labda?
Alhaji, naomba twende wote mjini tukaendeleze mapenzi yetu kama zamani.
Tunu, haitowezekana Tunu. Mapenzi yetu yalikuwa zamani. Tunu, kumbuka tuliyoahidiana Tunu. Na wewe ndio umeyafanya akakatika. Ndoto zetu zote tulizoziota kati yangu mimi na wewe, so tumezikatisha wewe Tunu. Na kuacha na maisha yako na mume wako Tunu.
Nishapewa talaka, shangazi kanifukuza nyumbani, mume wangu kanifukuza, sina pa kwenda, na tegemezi langu ni kwako tu.
Yaani mimi hapa hivi nimeshaamua maamuzi yangu. We nitakuacha na maisha yako na mume wako, na mimi nitafanya ninachokijua mimi. Huu mguu unaouona naenda mjini.
Alhaji, naomba twende wote mjini.
Tunu, nishakueleza haitowezekana kwa sababu we ni mke wa mtu. Ulitambua kabisa mimi nakupenda. Hukujali chochote kile. Nilitoka hapa kijijini kwa sababu yako, nikaenda kutafuta mjini.
Alhaji, nafasi ndo hii, tuendeleze mapenzi yetu.
Haitowezekana Tunu. Wazazi wangu pamoja na ndugu zangu wamenikalisha kunieleza kitu. We ni mke wa mtu. Hivyo basi sina budi kukuacha. Je, nikikuchukua leo hii nitaonekana vipi kwenye jamii inayonizunguka mimi?
Alhaji, sasa mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi?
Kabidi ukaendelee na mume wako.
Naendaje kwa mume wangu?
Mimi narudi mjini kutafuta maisha.
Ndio maana naomba twende wote.
Siwezi kwenda na wewe Tunu. Hivyo basi ninachokutakia tu ni maisha mema na mume wako. Nilichokiamua ndo hichi unachokiona. Siwezi nikaenda na mke wa mtu mjini, nitajiletea matatizo. Hivyo basi nakuomba kabisa, nakuomba urudi kwa mume wako.
Alhaji, kwa upendo wangu kwako umeisha kweli?
Tunu, sitoweza kurudisha kitu nilichokiamua nyuma. Nimeamua kuachana na wewe kwa sababu hukujali hisia zangu, hukujali kila kitu tulichoahidiana mimi na wewe. Uliamua wewe kama wewe. Hivyo basi nakutakia maisha mema. Tutaonana Tunu kwa wakati mwingine.